Yaani kuna mazingira yanaenda tofauti sana, ndio maana nimekupigia ili nipate uhakika kwamba je, kweli jana alikuwa na wewe au?
Eh.
Kuanzia saa ngapi jana alikuja kwako?
Kaja mapema tu.
Yes, mimi ZOMPA again. Jamani, leo nipo na dada yangu hapa. Tandam ya nguvu ya mtu na nusu. Sasa leo mimi nataka ni unaitwa nani kwanza?
Lydia.
Lydia. Jamani, mimi nataka ni mchallenge dada yake na ni mpenzi wake na Lydia. Lydia mimi najua ukosi mpenzi.
Ah, Zompa, mimi masuala ya challenge za mapenzi sitaki.
Ah, acha kunizingua basi, usinikatae bwana.
Mimi na mpenzi mmoja huyo huyo. Haya, wewe ni challenge kuhusu akiniacha kodi nani atanilipia?
Jamani, dadangu muoga, anaogopa nani atamlipia kodi. Sasa sikia. Hii uchukeni huyu hatutoki. Sasa huyu tunamfanyia challenge nani? Shoga yako. Mimi najua rafiki unaye.
Ndio naye.
BFF.
Eh, naye.
Sasa mimi nataka nimfanyie challenge rafiki yako kwa sababu mpenzi tunasema analipa kodi, acha aendelee kulipa kodi. Ila nahitaji tumfanyie challenge nani rafiki yako ambaye unamuamini sana kwamba huyu mimi ndo mwanangu sana yani. BFF wenyewe mnaita. Mimi nataka huyu tumchallenge. Jamani, mimi nataka tumpigie simu shoga yake. Alafu nimuulize huyu jana alilala kwako? Nataka nijue shoga yake ni mtu wa design gani. Unajua sisi unajua watoto wa kike wanakuwa na ma BFF lakini mara nyingi sana huwa wanakuwa masnitch. Sasa tujue shoga wa dada nani?
Lydia.
Dada Lydia ni wa aina gani? Au unasemaje?
Haina shida kama ni rafiki yangu sawa.
Unaweza natoboa?
Naamini.
Baridi, lete namba. Sasa mimi simu yangu yuko. Simu yako ni nani? Dakika. Ya hii hapa hii. Tupe namba. Anatoboa? Eh? Akitoboa na 10,000 tunamtumia.
06.
Sita usitaje, andika. Kuna watu wanaiba namba kule, wewe ukitaja tu tayari ushabeba. Jamani, tunampigia simu rafiki wa dada Lydia, nataka nimuulize huyu jana alilala kwako? Hivyo tu na nisikie jibu lake. Kwamba je, atamtetea shoga yake au atapigilia misumari ya kichwa? Eh bwana, watu mvutie namba moja. Watu msikilize hapa shoga yako. Sidhani. Mimi sina imani. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Angel.
Angel. Angel, mambo? Mambo Angel.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, Angel samani bwana, unaongea na shemeji yako hapa kwa Lydia.
Iwe nani?
Shemeji yako kwa Lydia. Lydia unamfahamu?
Eh.
Ya, saa kuna mazingira ina tofauti jana hapa kuna vitu jana tumepishana hapa, ananiambia jana alilala kwako. Kwa hiyo nimekupigia hapa ili nijue tu kwa kweli jana alilala kwako.
Wewe nani kwanza?
Mimi ni shemeji yako na hapa yeye jana ameniambia mimi jana nilala kwa shoga yangu huyu hapa na ndo amenipa namba yako. Shansoma. Ya, mimi ni Abu Trick, wewe mimi unijui ila amenipa namba yako. Anasema wewe ni shoga yake kwamba jana anasema alilala kwako. Kwa nimekupigia nijue.
Eh.
Alilala kwako?
Vipi kwa?
Yaani kuna mazingira yanaenda tofauti sana, ndio maana nimekupigia ili nipate uhakika kwamba je, kweli jana alikuwa na wewe au?
Eh.
Kuanzia saa ngapi jana alikuja kwako?
Kaja mapema tu.
Mapema.
Mm.
Ah. Kwa una uhakika Lydia jana alilala kwako nani? Angel?
Jamani, jamani. Sasa muulize basi hata huyu mtoto, muulize huyu hapa Alvin. Muulize Alvin jana mama kaja saa ngapi?
Ah, nimegundua kumbe Lydia wewe. Wewe Angel kumbe wewe. Sasa Angel sema tulikuwa tuna shoot challenge. Nikamwambia huyu Lydia kwamba nataka tumchallenge shoga yako tuone kama anaweza kukutetea. Kumbe wewe unaweza kufuga maovu. Ah. Angel ananiangusha. Angel, ah, sema maupiga mwingi nimeipenda. Wewe kweli rafiki wa nguvu, wewe BFF.
Kwa nini?
Ah, umemtetea, umetisha sana mwanangu, umetisha, nimependa. Ah, oa oa oa. Jamani. Jamani Angel, jamani kakupiga mwingi. Anakwambia muulize huyu hapa mtoto. Anaitwa nani yule mtoto?
Alvin.
Eh, muulize Alvin huyu hapa muulize. Eh! Inaonekana ticho kitoto cheni kiongo na kimeshapangiliwa. Ah, oa Angel unajua anadanganya afu yuko serious yani. Oa mwanangu BFF wako huyo mshikilie, yani huyo mkumbatie yani. Nimeipenda, ametisha.
Sawa.
Eh, zawadi yake nitamtumia. Oa, zawadi yako nitakutumia mwanangu, kata mwanangu Keni.